Kwanza nashukuru kuwepo hapa leo kwa kama ni head coach wa timu ya Mtibwa Sugar. Kuelezea kuhusu mchezo wetu unaofuatia kesho na KMC. Nafikiria kwa upande wetu sisi ni mchezo muhimu sana sana kupita maelezo, kupita michezo yote iliyochezwa nyuma. Kama KMC nimeangalia wako vizuri, wana uwezo mkubwa, confidence, but kwa upande wetu sisi tumejiandaa kuweza kuhakikisha timu ya Mtibwa inabaki katika ligi kuu. So kwetu sisi ni finali. Kwetu sisi tumekuja na vita vyote na mapambano yote kuhakikisha kuwa tunapata pointi tatu za kutuweka pahali pazuri na kuhakikisha tunarejesha heshima ya Mtibwa Sugar kuendelea kubakia katika ligi kuu. Nafikiria hilo ndio kubwa katika maandalizi yangu yote, mentally, physically yote ndio katika objective ndio hiyo, hamna objective nyingine yoyote. Nafikiria kwa upande wangu nimepata advantage moja labda kwa sababu nimeshacheza naye wakati niko na timu yangu ya nyuma. Nimeweza kujua vipi wako na nimeangalia mechi zao za karibu, nimeona vipi wako. So nategemea kwa kuwa nimecheza nao na nimewaangalia, kwangu mimi imekuwa advantage ya kwenda kucheza vizuri zaidi ya mwanzo. So kiukweli wako vizuri, lakini kiukweli Mtibwa ni kubwa vile vile. Mtibwa ni kubwa sana, si hivyo nilivyokuwa naijua mimi nje, nimeiona ndani sasa kama ni kubwa sana. So physically, mentally, toka nilipoingia mechi tatu sasa hivi tumo katika mentally ya winning. So na hope tomorrow itakuwa mechi nzuri sana. Itakuwa ni mechi ya burudani na mechi ya nguvu, itakuwa mechi ya kila kitu. Hicho ndio ninachoamini mimi kwa KMC wanacheza kwa heshima na adabu vile vile. So na sisi tutakuwa na heshima na adabu asilimia zote kuhakikisha hatupotezi mchezo wetu wa kesho. Na mchezaji mmoja Rifat amepata maumivu ya paja wakati tumecheza na Mwadui. Nitamkosa kesho, atakuwa hayupo kabisa. Goalkeeper until now siko sure kama atakuwa yupo hayupo, lakini tumefanya naye mazoezi jana. So doctor tukirudi atanipa maelekezo zaidi kuwa tutakuwa naye au tuko naye, lakini so far timu yote iko vizuri.
Nashukuru kwanza kwamba tumefika Dar es Salaam salama. Wachezaji wote wako vizuri kasoro mchezaji mmoja ambaye mwalimu ashamzungumzia. Kwa ufupi kwamba sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi zilizosalia. Hatukufanya vizuri hapo awali kutokana na matatizo mawili matatu, lakini tumejiandaa kwa ajili ya mechi hizi. Toka mwalimu mgeni alivyokuja tulipata ushindi wa mechi mfululizo. Ile pia imetengeneza morali kwa wachezaji kwa vizuri zaidi. Nadhani kwamba tunaenda kucheza mchezo ambao kwetu ni muhimu sana. Nadhani kwa timu zote mbili, kwa sababu kwa kuangalia kwenye table kwamba sisi tuko kwenye sehemu ambayo sio salama, lakini kwa mechi ya kesho tutawafanya hata wapinzani wetu nao wasiwe salama, kwa sababu tutasogea pointi moja tofauti itakuwa kati sisi na wao. Nadhani hilo mechi itakuwa muhimu kwa pande zote mbili. Sisi tunajua KMC na wao wanatufahamu vizuri, wanajua ubora wa Mtibwa uko vipi, licha ya kwamba hapa tulipo, lakini wanajua wanaenda kucheza na timu ya namna gani, inahitaji nini. Nadhani hilo ndio kubwa. Tunaomba kwamba tuamke salama, mashabiki watokeze waje kuangalia burudani.